Hey, baba. Pole baba, pole sana. Na imani utapona babangu. Pole. Amka kwanza unywe maji. Baba pole. Pole baba.
Asante mwanangu. Mwanangu,
Abe baba.
hali yangu sio nzuri mwanangu, mimi naumwa, naumwa sana, na hapa nilipo saizi sina hela. Hela yote niliyokuwa nayo nimetumia kujitibia, na hata hivi bado hali inaendelea tu kuwa mbaya. Nilichokuwa naomba mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe saizi
Pole baba. Taratibu baba.
asante, mimi mwenyewe saizi hapa nimekopa sana kwenye benki ile. Kwa hiyo sasa hivi hata uwezo wa kusema labda nikarudi tena kwenda kukopa wakati sijalipa deni bado inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mwanangu, uende pale benki ukakope sasa kwa jina lako japo 250,000 ili unipeleke nani babako hospitali. Hali nilionayo sio nzuri, naomba jitahidi mwanangu.
Baba, maisha yenyewe hapa nyumbani wewe mwenyewe pia unayajua vizuri. Sasa hilo deni tukikopa, tutalipa nini sisi? Hali halisi ya maisha hapa nyumbani unayatambua vizuri. Acha mimi tu nifanye vibarua. Nitakupeleka hospitali utapona babangu. Sio tena kulimbikiza deni lingine, hata tena nyuma tena kuna deni lingine babangu.
Mwanangu, hatuna namna, hatuna namna yoyote zidi ya kwenda kukopa tena, kwa sababu kama Mungu akisaidia ukinipeleka hospitali nikapona, naamini hilo deni tutalipa tu, wala haina shida mwanangu, naomba jitahidi kwa hilo.
Pole baba. Pole pole pole. Pole pole pole. Sawa baba, mimi nimekuelewa. Acha mimi niende. Nipambane kadiri ya uwezo wangu ili babangu upone, sawa?
Asante, asante,
Aya, sawa. Ngoja basi nikalishughulikia saa hizi.
asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Nimekuja kurejesha lile deni la Bwana Asmani kwa kuwa yeye mwenzangu amekimbia. Yaani ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo deni la 100,000 nimekuja kuliwakilisha.
Da, shukrani bosi wangu.
Asante bwana.
Nashukuru sana.
Asante mheshimiwa.
Yaani kwa hali ya kawaida na kwa vijana kama wewe wenye moyo kama wewe kwa sasa hivi ni wachache sana. Mimi binafsi mpaka sasa hivi nilikuwa nimeshajua tu kwamba hii hela imeshapotea. Nilielewa tu hivyo, ni sikutarajia wala sikuwaza kama inakuja itokee kitu kama hichi. Kwa kweli nikupa pongezi, nashukuru sana. Mungu akujalie.
Sawa, lakini
Bariki.
kabla ya kuondoka lazima niseme kuwa makini na ofisi yako. Maana kijiji chetu kuna mambo ya chini chini.
Mimi huyo?
Wewe
Sawa bwana Musa, mimi nimekuelewa.
nasisitiza kuwa makini na ofisi yako.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Kijana, nakusisitiza kuwa makini na ofisi yako.
Sawa bwana Musa, nimekuelewa.
Sawa.
Nashukuru sana na karibu tena.
Zingatia hilo ninakwambia.
Rose, karibu.
Asante.
Vipi? Mbona leo kwenye ofisi yangu afu sio kawaida? Sijawahi kukuona ukija unaingia katika maeneo hayo. Una shida gani Rose?
Ni kweli sio mzoefu kuja hapa, lakini mi na shida, ndio maana nimefika hapa. Shida yangu kubwa ni kuwa nahitaji mkopo. Naomba unisaidie sana kakaangu,
Unahitaji kama kiasi gani labda?
kama 250,000.
Kama 250,000, ada yake ni 20%. Kwa hiyo 250,000 utalipa 275,000.
Mi niko tayari.
Okay, sawa. Hiyo 250,000 una matumizi nayo gani labda hiyo hela baada ya kuichukua hapa?
Yaani kiukweli babangu anaumwa, yaani nimempeleka hospitali, lakini naona hali yake inazidi kuzoofika. Ndio maana nilikuwa nahitaji tena nimpeleke kwa madokta bingwa, kwa sababu babangu anaumwa TB. Ndio. Kwa hiyo ndio maana unajua mwenyewe hali ya pale nyumbani, mazingira pale nyumbani, kipato chetu ni hafifu sana. Ndio maana nimekuja kupata huu mkopo ili umsaidie babangu.
Pole sana Rose. Na kampe pole sana baba kwa matatizo uliyompata. Na unajua Rose kama babako namdai?
Asante.
Alishakuja hapa akachukua shilingi 500,000, kwenye ile 500,000 akaja akarejesha 300,000, ikabaki 200,000. Aya, lile deni mpaka sasa lina muda mwingi halijarejeshwa. Ile 200,000 imeshazaa shilingi 70,000 kama riba, maana yake namdai shilingi 270,000 mpaka saa hizi.
Ni kweli nalitambua hilo kakangu, ndio maana sina msaada wowote, nimekimbilia tena hapa. Najua babangu unamdai, lakini baba ni baba, mimi ni mimi. Na hata hivyo ni kuondoe wasiwasi, hilo deni lililobaki la baba nitalimaliza,
Kwa hiyo deni maana yake utalipa hili la kwako ambalo unachukua na lile ambalo unamdai babako.
hadi la baba pia nitalimaliza.
Utaratibu wetu wa mkopo hapa huwa hatutoi mkopo mtu anayekuja kukopa bila mdhamini. Unanielewa? Lakini nashangaa unakuja peke yako bila hata mdhamini, na hii ni kinyume cha taratibu za sheria za ofisi yetu, kwa sababu unapokuwa unatoa hela lazima inabidi pawe na mdhamini ambaye anakudhamini, kwa maana kwamba hata litatokea la kesho na kesho kutwa, yule ndio yupo nyuma yako wewe. Mimi niko tayari kukusaidia, lakini nashangaa umekuja peke yako, labda sijajua prosesi zako zimekuwaje, kwa sababu ilikuwa ni lazima uje na mdhamini.
Yaani sielewi nisemaje, lakini mimi ninachohitaji ni msaada wako tu kakaangu. Alafu na isitoshe mimi nilikuwa sijui kama kuna masuala hayo ya mdhamini, sijui kwa sababu sijawahi, na isitoshe mimi sio mtu wa kukopakopa kiukweli. Kwa hiyo nilikuwa sijui kabisa, nilivyoona tu hali ya baba inazidi kuwa mbaya, kwa hiyo nikaamua tu kusema ngoja kwanza nije nijaribu hapa. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama kuna masuala ya mdhamini, ila ninachoomba kama utojali, naomba unisaidie. Yaani naomba unisaidie, yani wewe ndo uwe mdhamini wangu. Najua haiwezekani, lakini fanya juu chini iwezekane kakaangu. Hali ya babangu ni mbaya, nahitaji nimpeleke babangu hospitali. Tafadhali kakaangu, naomba unisaidie sana.
Okay, sawa Rose, mimi nimekusikia. Mimi nitakusaidia kwa sababu baba yako nimeishi naye vizuri sana. Wakati mimi nakuja hapa, baba yako nimemkuta akiwa madarakani, ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa kweli alinipokea vizuri, niliishi naye vizuri sana, na hivi mpaka unavyoona hivi sasa hivi nimefikia hatua hii hapa hii. Yeye ana mchango wake mkubwa sana katika maisha yangu. Lakini tambua kwamba hii hela nitakayokuwa nakupa nitakuwa nipo kinyume na utaratibu wa ofisi yetu.
Na hapo nitafanya tu yani kwa moyo mmoja, yani kwa maana tu nikusaidie wewe na yule mgonjwa kule napo, kwa sababu umekuja kwa yani hiyo ni homa, ingekuwa kama tu starehe kidogo pangekuwa na changamoto, ila kwa sababu ni homa, mimi siko mbali na wewe na ninafanya haya yote kwa sababu tu yako wewe. Huenda ikawa hata siku za mbeleni pengine Mungu mashallah anaweza akabariki, maana kwangu binafsi naona ni mtu ambaye unaweza ukafaa katika maisha yangu, ukanilelea familia yangu.
Nashukuru sana. Tena sana.
Hebu nikusaidie sasa. Nilikuwa naomba kama una kitambulisho au namba ya NIDA ili nichukue dokumenti zako nizijaze kwenye fomu yangu hapa.
Ndiyo ninacho.
Hii hapa pesa.
Nashukuru sana.
Kikubwa tu ni hivi kwamba hii hela ninavyokupa nitaomba irudi kwa wakati, kwa sababu hapa tayari mimi kama mimi binafsi nakuwa nimeshalivaa bomu, mdhamini nimekuwa ni mimi mwenyewe. Umeona? Maana utaratibu hata wenzangu wakija wakijua wanaweza kanilaumu pia. Na kwa nimefanya kinyume na utaratibu wa ofisi. Yaani jua tunafanya haya yote kwa lengo tu la kukusaidia wewe.
Asante. Afu samani, hivi una kibahasha chochote kile?
Bahasha isepa, bahasha nisi kama nimesishiwa. Hebu ngoja tu niangalie, kuna bahasha nilitoka kuitumia jana, sijui itakuwepo hapa. Inaweza kukufaa hii.
Hata hiyo inatosha sana.
Naona itakufaa
Manake hizi hela hizi.
kwa sababu hiyo ni hela mama, sio maandazi unabeba tu mkononi hivi kama.
Aya, nashukuru kaka.
Haya, karibu tena Rozi.
Asante.
Pole. Pole. Jikaze mwanangu, jikaze baba. Jikaze dingi. Tulia baba, yani tulia, yani kuwa kwanza jasiri ya mali. Umeona?
Habari zenu?
Salama tu.
Vipi? Mbona huyo analalamika sana?
Huyu bwana toka jana alikuwa ananisumbua. Kwa hiyo hapa nimetoka zangu nyumbani, nilikuwa na jitahidi kumkongoja kongoja, katika kufika hapa amedondoka. Unaona? Kwa hiyo nimehangaika kumnyanyua huku na kule. Nimeshindwa dada yangu. Naomba tu nisaidie ili tumnyanyue nimpeke hapo zahanati. Unaona?
Haujampata dawa yoyote ile?
Kikubwa pale yani dawa hatujampa kabisa.
Poleni sana.
Asante.
Ila nyie kwenye kijiji hiki ni wageni kabisa.
Huku sisi ni wageni, tumekuja tu kutafuta kazi.
Mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi tu hapo bondeni hapo. Kwa hiyo mwenzangu alivyompata tatizo, kwa hiyo nikasema ngoja nipandishe naye kwa zahanati. Na hali yenyewe yeye mwenyewe analalamika, unaona? Kila nikimuuliza vipi, ananiambia tu tumbo tumbo. Sijajua sasa tumbo linamuumaje, unaona? Kwa hiyo anasema usimpe kwanza dawa kabla kwenda kumpima. Nimeona bora nikampime kwanza ili tujue anaumwa nini. Unaweza kumpa dawa ya malaria kumbe anaumwa mshipa. Sio unajua watu wenyewe wana mshipa ngili.
Kwa hiyo tunamsaidiaje?
Hapa mimi nachoomba msaada tu tumnyanyue.
Haya sawa, ngoja nikusaidie.
Haina shida.
Pole.